Karibu mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV katika kupeluzi vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti yetu ya siku hii ya leo. Bila kusahau langu jina ni Alex Martin Mavindi, ndio ambaye nitakwenda kusomea moja kwa moja vichwa mbalimbali vya magazeti ya siku hii ya leo. Naam, bila kupoteza muda nakamata gazeti hili la Jamhuri siku hii ya leo. Wanasema Watanzania watakaonyongwa walionaswa China. Ndio habari hiyo ambayo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri siku hii ya leo. Lakini kuna habari inayosema CCM yashinda Siha Kinondoni, ambayo habari hiyo inapatikana katika ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Jamhuri. Lakini pia kuna habari hapa chini inasema nyundo ya wiki, mzazi amtia mimba mwanae darasa la 4. Kupata undani wa habari hiyo basi kamata gazeti lako la Jamhuri siku hii ya leo kuweza kupata habari hiyo kiundani zaidi. Alafu ukienda katika ule ukurasa wa 3 ndio utakwenda kukutana na habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine hapa kwa chini nasema sitanii uchaguzi Tanzania utavuna ulichopanda. Soma habari hiyo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Jamhuri. Kwa juu yangu hapa katika gazeti hili la Jamhuri ukurasa wa mbele kuna habari inasema tahalili serikali ichunguze e-passport. Ni kwa nini basi? Kamata gazeti lako la Jamhuri siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Lakini nikiendelea na gazeti la Jamhuri ukurasa wa nyuma wa michezo kuna habari inasema Simba na Yanga zatahadharishwa. Ni kwa nini na ni sababu zipi ambazo zinafanya watahadharishwe? Basi kamata gazeti lako la Jamhuri siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hii zaidi. Lakini kuna habari pia hapa inayosema ligi ya Bundesliga kubadilishwa. Ni kwa nini basi imebadilishwa? Kamata gazeti lako la Jamhuri siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Mama Afrika alipewa uraia wa ulimwengu. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamhuri, katika gazeti hili la Jamhuri siku hii ya leo. Naam, tukiendelea na gazeti jingine la Uhuru, nikikamata gazeti la Uhuru siku hii ya leo, ukweli daima, inasema waziri mkuu amtumbua mwanasheria Misungwi. Ni kwa nini basi na ni sababu zipi ambazo zimefanya waziri mkuu amtumbue mwanasheria Misungwi? Kamata gazeti hili la Uhuru ukweli daima kuweza kupata habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema WCF yaanza kuwaburuza waajiri mahakamani, ni wale walioshindwa kujisajili kwenye mfuko huo. Habari hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini kwa chini hapa kuna habari inasema CAF Zanzibar yapekuliwa. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kamata basi gazeti lako la Uhuru ukweli daima kuweza kupata habari hizo kiundani zaidi. Lakini nikifungua gazeti langu la Uhuru ukweli daima kwa ukurasa ule wa nyuma au kurasa zile za nyuma za michezo, kuna habari ambayo inasema wajumbe 70 FIFA kutua leo. Ni wajumbe gani basi hao? Kamata gazeti lako la Uhuru ukweli daima kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari pia ambayo inasema Simba kukamilisha hesabu kimataifa, Yanga yakutana na joto kali. Ni kwa nini na sababu zipi? Basi kamata gazeti lako la Uhuru ukweli daima siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi, ambayo habari hiyo utaipata katika ukurasa ule wa 31 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini pia na habari pembeni hapa inasema Dr. Matuzia afungiwa. Ni kwa nini basi amefungiwa na ni sababu zipi ambazo zimemfanya afungiwe? Kamata gazeti lako la Uhuru ukweli daima kuweza kupata undani wa habari hii zaidi, ambayo habari hii utaipata katika ule ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nikikamata gazeti la Nipashe siku hii ya leo, kuna habari ambayo inasema hapa juu kwamba mahakama yarudia Nabii Tito apelekwe Mirembe. Ni kwa nini basi imerudia Nabii Tito apelekwe Mirembe na ni sababu zipi walizoziona? Kamata gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Lakini habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini kuna habari pia hapa inasema undani makubaliano maziko mwanafunzi aliyeuawa Mkwajuni. Habari hiyo utaipata katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Kamata basi gazeti lako la Nipashe kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Lakini kuna habari pia hapa inasema vigogo kuongoza uagaji mwili kada wa Chadema.
Vigogo kuongoza uagaji mwili kada wa Chadema. Basi ni vigogo gani hao? Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kamata basi kuweza kupata undani wa habari hiyo. Lakini kuna habari pia inasema waajiri kortini, mafao ya watumishi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Lakini nikifungua gazeti langu la Nipashe kule ukurasa wa nyuma, habari za michezo, kuna habari ambayo inasema Simba kuendeleza mauaji Djibouti. Ni habari hiyo ya Simba ambayo inaendeleza mauaji. Wanaendelezaji basi mauaji au ni mambo gani mazuri ambayo wanayapata? Kamata gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Lakini kuna habari pia hapa juu inasema Magufuli, Infantino kuteta kesho kutwa. Magufuli na Infantino kuteta kesho kutwa. Wanateta jambo gani? Na je, ni la kimaendeleo au ni jambo gani ambalo litatunufaisha hasa sisi wa Tanzania? Basi kamata gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe siku hii ya leo, nikikamata gazeti la Mwananchi, Mwananchi gazeti hili na kuna habari hapa inasema Mbowe na vigogo 6 Chadema waitwa polisi. Wameitwa kwa sababu gani na wameambiwa kitu gani au kuna nini kilichotokea? Basi kamata gazeti lako la Mwananchi Tanzania, la Mwananchi Tanzania kuweza kupata habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia na habari picha hapa ambayo inamuonyesha Freeman Mbowe pamoja na Dr. Vincent, lakini pia anasema kamanda mambo sasa asema kuitwa ni upendeleo, walitakiwa wakamatwe. Lakini pia anasema ni siku 4 baada ya chama hicho kufanya maandamano Kinondoni. Habari hizo unaweza ukazipata katika ule ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema ripoti ya uchunguzi kifo cha Aquilina yazua tafrani Muhimbili, baba aongea. Baba ameongea kitu gani? Basi kamata gazeti lako la Mwananchi siku hii ya leo kuweza kupata undani wa habari hiyo zaidi. Na habari hiyo utaweza kuipata katika ule ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari ambayo ina